Jioni ya leo Wakenya wanashuhudia sakata nyingine ya ubadhirifu wa pesa za umma. Mara hii macho yakielekezwa kaunti ya Samburu ambako maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi EACC walifanya msako nyumbani kwa gavana na wafanyakazi wengine wa kaunti hiyo. Gavana Moses Lenolkulal alizuiliwa na kisha kuachiliwa kufuatia tuhuma za ufujaji wa shilingi bilioni 2 za kaunti. Taarifa hiyo inaletwa kwako na mwanahabari wetu Hassan Mugambi kama alivyoshuhudia hii leo.
Jumatano asubuhi nyumbani kwa gavana wa Samburu Moses Kasaine Lenolkulal katika eneo la Karen, kaunti ya Nairobi, kunafika wageni wasiotarajiwa wakiwa wamejihami kwa amri ya mahakama ya kusaka nyumba hiyo. Maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC wanapekua stakabadhi zote zilizokuwemo chini ya uangalizi ya mwenye nyumba. Zoezi hili lilifanyika sambamba nyumbani na ofisini kwa maafisa wengine wakuu katika serikali ya Lenolkulal hapa jijini Nairobi na vile vile katika kaunti ya Samburu.
We had to do a lot of undercover, change of vehicles in between to manage to get a surprise to them, which we managed.
Maafisa hao wanakabiliwa na shtaka la kufuja kima cha shilingi bilioni 2 pesa za umma. Uchunguzi wa EACC umebainisha kuwa kampuni zinazomilikiwa na wafanyikazi wa kaunti hiyo zilipewa kandarasi zinazojumuisha kima cha shilingi milioni 970 kufanya kazi mbalimbali ambazo licha ya kazi zenyewe kutofanyika, kampuni hizi zililipwa. Baada ya malipo, milioni 86 zinaonekana kurejeshwa tena kwa maafisa wa kaunti hiyo kama hongo. Kulingana na ripoti iliyoandaliwa na kitengo cha ujasusi katika tume ya EACC, Gavana Lenolkulal anadaiwa kupokea shilingi milioni 73.9, msaidizi wake Simon Lelesit akidaiwa kukwepa na shilingi milioni 13. Waziri wa fedha katika kaunti hiyo Jonathan Leisen akikabidhiwa milioni 7.4 pesa za umma. Spika wa Samburu Lampere Solomon alipokea milioni 6.8, naye waziri wa ardhi Stephen Lekupe akijipatia milioni 41.3 pesa za kaunti. Aliyoduaza wachunguzi katika orodha hii ya maafisa 19 ni Grace Nkuku, afisa wa ngazi za chini katika idara ya afya kaunti hiyo ya Samburu aliyepokea kitita cha milioni 346. Lea Lepario, mfanyikazi katika wizara ya kilimo ya kaunti hiyo, alikabidhiwa shilingi milioni 25.6, huku msaidizi wa spika Risto Sialoi akipokea milioni 16.5. Maafisa wa bunge la kaunti hiyo pia hawakuachwa nyuma katika karamu hii ya kufyonza pesa za umma. Abdusalam Ali, afisa katika bunge la kaunti hiyo, alipokea shilingi milioni 27.8, huku aliyekuwa seneta wa Samburu Sami Leshore akifaidika na milioni 13.6. Afisa hao wanadaiwa kufuja pesa hizi kutumia kampuni 13 zote zinazomilikiwa na wafanyikazi wa kaunti kuzikabidhi kandarasi na pesa bila ya kazi yoyote kufanyika. EACC sasa inapendekeza kuzuiliwa kwa akaunti zote za benki za wafanyikazi hawa na shughuli ya kurejesha pesa hizo kuanzishwa mara moja. Japo baada ya kuhojiwa, Gavana Lenolkulal na maafisa wake waliachiliwa huru. Kulingana na maafisa wa EACC, ndio mwanzo wa uchunguzi na iwapo watapatikana na hatia watachukuliwa hatua za kisheria. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.